Dunia duara, ulizana utakimbia daima uliponigonga na hicho kitoli chako.
Kiufupi ni kwamba mimi nakupenda sana.
Kinyesi? Kinyesi cha ng'ombe.
Huyu dada si anaitwa Emiliana huyu?
Yeye ndo yeye, vipi kwani?
Ile siku ningekufa, thamani yako ungempelekea nani?
Ulimpendea nini huyu dada?
We Jacqueline.
Abe mama.
Nyumba hii viti hamna?
Wewe ni mwanamke na utabaki kuwa mwanamke.
Umwambie nini afu wewe ndio ulinifanyia. Tena hapo hapo.
Moyoni unaishi sitosahau kwa wema wako ulonipatia.
Mama.
Baba.
Nami naomba kurudi. Lakini emshika haka ka pesa kidogo aka. Kamsaidia kumuuguza mgonjwa.
Asante mwanangu, Mungu akubariki. Akutangulie.
Sawa mama.
Asante, asante.
Baki salama.
Haya, asante.
Nimeona ndugu yangu, nimeona wivu kweli yani. Hujawahi kunipa mimi hivi au kwa sababu mimi si huyu?
Bila maana una mambo acha kabisa.
Kweli kabisa, kweli kabisa.
Basi kamata na wewe hapa basi. Nakutosha na wewe.
Lakini sasa bila unasikia?
Nimefurahi
Na mimi kesho naugua.
Umeshaanza mambo yako bila.
Mimi nikipata hivi.
Maandiko yanasema ombaye hupewa.
Haya bwana.
Binamu yako mkarimu sana.
Huyu ni binamu yangu bwana.
Sawa sawa.
Binamu yangu, ndugu yangu. Napendana sana yani.
Sawa sawa. Ana roho nzuri mno.
Kuja kwa ajili ya kunitembelea hapa.
Kaka, unaongea hivyo kabisa kwa ujasiri wote, si ndio? Kwa hiyo unaamua kuleta, yani hii nyumba umeona kama ni dangulo, si ndio? Si ndio?
Sikia.
Hii nyumba umeona kama sasa ni labda ni guest, si ndio?
Wewe
ya kuleta wanawake. Nenda ukafanyie basi huko madharau yako kuliko kuleta kwa nyumba ya wazazi Hapana.
ulipofikia sio sehemu nzuri.
Nitakapokukosea naomba unisamehe.
Alafu kingine nahisi kama umeshajisahaulisha. Umeshajisahaulisha kwamba siku zijazo hapo mbeleni inatakiwa uende ukaolewe. Mbona unataka kujitoa kama yaani unataka kujifanya kwamba hauna akili, yani hukumbuki kinachoendelea ni nini? Sikia, sawa.
Eti niolewe. Kwa hiyo
Kwa sasa hivi anza kujibu mimi hivyo.
sio kwamba nakujibu hivyo. Ile unachokifanya sio vizuri. Ukumbuke kwamba mimi ni mdogo wako, unanifundisha nini?
Sikia.
Unanifundisha nini?
Wewe sitaki uingie kwenye maisha yangu.
Sawa, basi nisamee, lakini lazima niseme. Lazima niseme.
Sawa.
Yes, unapokosea lazima niseme.
Sitaki. Hebu nenda. Kisha huko.
Kaka, unachokifanya sio kitu kizuri.
Wewe.
Mimi nakwambia. Mimi nakwambia walai. Mimi nakwambia uendelee.
Ni muda mrefu lakini hatunani ndugu yangu.
Unaadimika sana.
Shamba, yani nalima sana.
Kwa nini shamba hilo bado mnalima tu?
Bado tunalima ndo kuna sehemu tunamalizia malizia.
Lakini mzee wako alisema kwamba tayari au ilikuwa shamba gani jingine?
Lile lilikuwa ni shamba la magharibi kidogo, kwa sasa nilikuwa namalizia la hapo chini.
Okay. Tupo mzee, tupo.
Asante. Sasa kipindi nakuja nilikutana na Jacqueline akaniambia kwamba leo hataweza kupata muda wa kuonana na wewe.
Nikakwambia sababu hasa ni nini?
Hapana, hajanielezea sababu ya msingi zaidi, lakini alichoweza kusema kwamba leo atakuwa na kazi nyingi jioni, kwa hiyo hataweza kuonana na wewe leo.
Hodi wenyewe, hodi hapa.
Karibu, karibu mama.
Karibu mama.
Asante sana.
Mama, shikamoo.
Marhaba, habari za nyumbani?
Salama, karibu kiti.
Hapana, sisi sio wakaaji.
Kaa basi hata kidogo mama.
Hapana mwenzangu, muda.
Karibu. Mnashinda hata kukaa kweli mama?
Hatukai.
Kaa hata kidogo.
Hapana.
Haya bwana.
Hatukai. Tuna haraka sana.
Karibuni lakini.
Tupo mamangu, tupo.
Sawa.
Asante sana. Asante.
Karibuni.
Asante. Kwa kweli sisi sio wakaaji.
Na. Jamani.
Namtafuta mzee Peter.
Mzee Peter kaenda stendi, kaenda kupokea tangawizi zake.
Umefika wapi? Hapo ulipo sio mbali, maana niko hapa karibu na mti mmoja hivi, mti wa majani mapana.
Nimevaa nguo nyekundu.
Umeponesha.
Nimeponyesha bwana huyu.
Stella. Bwana nisamehe rafiki yangu, sikuja kukutembelea wewe.
Niko naye.
Bwana nika harakati nyingi. Ila vipi sasa hivi uko poa? Uko sawa lakini? Uko sawa? Hizi ngapi? Hizi.
Amepona, amepona bwana.
Ah, nishakuona niko hapa.
Jacqueline, unajua mpaka sasa siamini kabisa kama umenisamehe.
Usijali, amini sasa. Mimi nimeshakusamini, nimeachilia. Ila naomba kitu kimoja tu, tuwe makini sana, mimi sija kagundua chochote.
Kwani unamuogopa?
No. Safari ya mapenzi nianzisha mimi nawe, sikujali walipotaka kunipiga mawe, kunipiga mawe, mawe, mawe. Gurudumu la mapenzi tulisukuma tukiwa nawe.
Shem.
Yeah.
Mambo. Na wewe tena?
Kwa jamaa, chukua time basi vipi? Eh?
Shega.
Shika bwana. Wewe vipi wewe? Wala.
Pole bwana.
Huyu nani?
Si rafiki yake na huyo Mburukenge ya Hamisi.
Ah, kazi ipo. Sawa. Sasa baby. Tena tembe tembe basi kuelekea kwetu.
Unaenda kununulia nini?
Hmm?
Unaenda kununulia nini?
Kwani unataka nini?
Chochote unachotaka itanunulia.
Utapokea. Okay, sawa. Twende.
Moyoni unaishi baby.
Bwana shemeji. Karibu tuko bwana, hapo ndo nyumbani. Tuko na wife material hapo, tunamuona kang'ara hapo yeye mwenyewe. Habari za huko town?
Huko safi.
Bwana shemeji, naomba nikuibie kidogo hapo.
Ah, bila shida.
Kidogo tu sasa hivi tunakuja.
Haina shida.
Sawa bwana shemeji. Ndiye mwenyewe bwana. Vipi, mbona mjamaliza chakula sasa?
Grace amekataa kupika.
Sasa hii kama kataa kupika ndio unashindwa kumwandalia mgeni chakula.
Sasa mimi nahitaji jamani, yeye ndio mwenyeji.
Kwani yeye mwenyewe kwa Agnes?
Humo humo ndani.
Sasa sikia, sawa, fanya kitu kimoja. Wewe kama andalia chakula mgeni, sawa. Alafu naenda kuongea na nani? Na Agnes kule, sawa. Mdogo wangu Agnes.
Be.
Mbona umejitenga na wenzako kule nje?
Hapana, kawaida.
Kawaida wapi? Ndugu wangu mimi nakujua vizuri mno. Unajua ukiwa kwenye hali nzuri na hali mbaya pia waga nakufahamu. Na yote hayo nahisi labda bado nafikiria kuhusu ile swali ninayokuambia. Unajua Niona kwangu hapa leo kaka yako mimi sijaja kwa ile mada ambayo nilikuambia mwanzo, na yale mambo yalishapita. Kama nilikukwaza naomba unisamehe. Na kingine kilichonileta leo, nina kitu kipya kwa ajili yako mdogo wangu. Unajua wewe ni mpenzi wa mavazi. Nimekutafutia kazi huko mjini ambayo itakufaa wewe. Na yule uliyemwona pale nje, yule mgeni pale, ndio atakuwa ni bosi wako wewe.
Bosi wangu kivipi?
Sawa mdogo wangu, unajua mimi siwezi nikakuforce labda kuolewa. Sawa. Siwezi nikakuchagulia mimi na kazi nao nikutafutie mdogo wangu, bado inaweza kazi bosi kijiji. Najali sana hisia zako mdogo wangu. Mdogo wangu, nakupenda sana. Na nina imani utakuwa na maisha mazuri kwa sababu utaishi na mwanaume unayempenda wewe.
Kaka.
Sio muda wa kujadiliana wala nini.
Hey, yeah. Hey, hey, hey.
Ujio wangu huu nimekuja kuangalia mchakato umefikia wapi.
Aha. Sawa mama. Nahisi huu ni wakati mzuri sana na umenikuta vizuri. Kwa kweli mchakato wako mpaka sasa imefikia nusu. Imefikia nusu na nadhani kuanzia muda huu ninachosubiri mimi. Yeah. Yes. Okay, nitakutafuta baadaye na mazungumzo kidogo hapa. Kwa sasa hivi hapa mamangu, ondoa wasiwasi kabisa. Kisha nikabidhi kazi, nitaifanyia kazi kweli.
Basi nashukuru sana.
Sawa kabisa.
Sasa mimi nikuache kijana wangu.
Ndio. Na unataka uondoke mamangu?
Niende.
Mapema na imekuwa ghafla.
Ndio.
Sawa, ila nashangaa kinywaji huyu kiko pale pale. Haya bwana. Okay, sawa. Juliet.
Yes,
Chukua hizi glasi ya ndani.
Hebu subiri ninywe kidogo. Aya, asante. Haya.
Basi sawa mamangu.
Sawa babangu.
Oh, oh. Penzi letu ni safari ya miguu, nachojua baby hatujafika. Wapo wengi walotaka liwe gumu, au wanafiki wengi na walaumu. Baby ongeza usipunguze utamu, madikodiko kampishi wa zamu. Oh baby tamba tamba, Oh baby tamba, we don't care. Usisikilize maneno ya watu, ya wanafiki fitina wana kitu. Oh baby tamba, oh baby tamba, we don't care. Tamba baby, tamba mama, panda zako tamba baby, yeah. Oh tamba mama, tamba baby. Oh, yeah, baby. No. Safari ya mapenzi nianzisha mimi nawe, sikujali walipotaka kunipiga mawe.